بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tuendelea na Duruus au na darasa ya kitabu المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن العباد البدر حفظه الله. Tulifikia katika ubeti wa 148. قال الناظم رحمه الله: أدوا مقالته نصحا لأمته، صانوا روايتها عن كل متهم. أدوا مقالته نصحا لأمته، صانوا روايتها عن كل متهم. قوله أدوا مقالته أي مقالة النبي صلى الله عليه وسلم الشريفة، ومعنى أدوها أي بلغوها للأمة. Wanawavyuoni wa sunna waliyafikisha kwa umma maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuanzia masahaba. As-sahabatu بلغوها للتابعين، والتابعون بلغوها لأتباعهم، ولسان حال كل يقول هذا ما أدي إلينا ونؤديه إليكم تاما كما أدي إلينا. Masahaba walifikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabi'in, na tabi'un walifikisha yale waliopokea kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale waliokuja baada yao. Na lisanul hal ya wote hawa ni kama wasema kuwa hivi ndivyo tulivyopewa sisi, na sisi tuwafikishia nyinyi kwa ukamilifu kama tulivyofikishiwa na wale waliotufikishia sisi kwa ukamilifu. Nushan li ummatihi, hadha min kamali nushihim. وكانت مهمتهم في الأمة إبلاغهم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهدي القويم. Wamefanya hilo kwa ajili ya kuwatakia kheri umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika ukamilifu wa nasaha zao. Ilikuwa kazi yao kubwa katika huu umma ni kufikisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Hili ndio lengo kubwa la wanawavyuoni wa sunna, kufikisha hii dini kama alivyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikamilifu, bila ya kutia upungufu wala kuongeza chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sanu riwayataha ay shari'atu was-sunna, wakaihifadhi na kuihami sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallama an kulli muttahami, Kutokamana na kila aliyetuhumiwa katika dini yake na uadilifu wake. La yakbaluna riwayatahu, hawakubali mapokezi ya mtu ambaye ana tuhuma katika dini yake. ولهذا ألفت مؤلفات كثيرة لأهل العلم في هذا الباب، باب الجرح والتعديل. Na kwa sababu hiyo utaona kuwa wanawavyuoni wengi wa hadithi waliandika vitabu haswa kuhusiana na suala la aljarh wa ta'dil, wale waliojeruhiwa na wale ambao ni waadilifu katika wapokezi wa hadithi. Waman alladhi tuqbalu riwayatuhu walladhi la tuqbal, na waliandika katika hivyo vitabu ni nani ambao wakubaliwa mapokezi yao na ni nani ambao hawakubaliwi mapokezi yao. Mwaonaje lau kama wangeishi kina al-Imam al-Dhahabi, al-Bukhari na Muslim na wengineo katika asri hii tunaoishi sisi leo, kisha wakaandika vitabu vyaitwa al-Jarh wa Ta'dil, ikawa kuna orodha ya watu pale, ukipinda kidogo wawekwa katika safu ya waliopinda huko, ukiwa umenyooka wawekwa kwenye safu walionyooka huko. Wangelikuwa wasema nini? Bukhari ana kitabu atia watu peponi akiwatia wengine motoni. Si wajinga ndio wanavyozungumza leo ikizungumzwa ilmu al-jarh wa ta'dil. Na wengine watasema ya nini bwana, tukataze tu ile bid'a lakini tusiwaingilie watu wa bid'a. Sasa utaikataza vipi bid'a bila kumuingilia yule ambaye ndiye anayeileta ile bid'a na kuifikisha kwa watu? Wasema yule usitahadharishe watu naye, wewe tahadharisha watu na hii bid'a. Yani kata mizizi au kata mti kwa yale maua maua yake na majani majani yake. Utakata mti wewe, nenda katoe maua. Kwani twasherehekea birthday sisi hapa ama twasherehekea harusi sijui za kinasara? La, kata mzizi, anza kule chini palipo na mizizi kule. Mti wote ukikata, kata mizizi kule chini. Ukishakata ile mizizi, watu wakamfahamu kuwa huyu hafai, kuna kitu kitasikizwa tena, halas, watu washajua hafai. Hata akasema nini pia itakuwa katika umma hana nini, hana athari yoyote. Lakini zilivyokuja hizi manhaj za kihizbi za balaa balaa hizi ambazo twaziona leo, zilizochanganya dini na elimu ya secular ikatiwa ndani ya dini, hapa ndipo watu walipoharibu. Kaonekana khatibu akibeba iPad akisimama pale juu na tai na koti, aonekana huyu ndio khatibu aliendelea. Ama yule atakayevaa kanzu nusu saq akavaa kilemba chake ama kofia yake, aonekana huyu ataka kuleta watu katika Stone Age, aregesha watu kule nyuma kwa Imam Ahmad bin Hanbal, anataka kutupeleka kwa kina Imam Shafi'i, kabla yao ataka kutupeleka kwa kina Abu Huraira, tupeleka kwa kina Ibn Mas'ud. Watu leo wako katika .com. Kwa hivyo ukisimama pale lazima uonekane umevaa tai, koti, suruali ndefu imekufinya kidogo, ukichuchumaa kidogo hivi yaweza pasuka ile ilivyofinya ule mwili wako. Huu ndio onekana naendelea. Lakini la, maulama wa sunna hili jambo walilishughulikia kwa kina na mapana na marefu, kwa sababu walikuwa wahifadhi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasije wakaingia ambao hawamo wakaharibu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ilmu al-jarh wa ta'dil ilikuwepo tangu enzi za masahaba, ikaendelea na haifi mpaka leo, iko vile vile. Kwa mtu akiwa ni mwadilifu ataitwa huu ni mwadilifu, na mtu akiwa amepinda ataambiwa huyu amepinda. Na hii ni kwa maslahi yao kabla yetu, kwa sababu kuambiwa fulani amepinda ili asifuatwe fuate wafuasi wakawa wingi, kesho kiyama atasimama amepoteza wengi nyuma yake. Hili mbona watu walifikiri?
Kile wanachokifikiria huyu kazi yao hawa hawakubakisha mtu hawa. Hata wewe pia ubakishwe. Wewe unayesema hayo pia hutobakishwa, kwa sababu kile unachokizungumza hakiambatani na misingi ya kisheria. Hili lieleweke. Jaa fi at-ta'dil wat-tajrih lilbaji, na vitabu hivi vingi kweli kweli, huwezi kuvizuia. Kitabu chaitwa At-Ta'dil wat-Tajrih. Na leo utawasikia ahlul bid'ah min almutahazziba wakisema kuwa hawa ni ghulatu tajrih. Hakuna ghulatu tajrih ya akhi, khafu Allah. Khawarij ndio ghulatu tajrih, lakini ulama sunna ni mu'tadilin, kila mmoja umhukumu kwa namna alivyokuwa. Asema an Muhammad yani ibn Sirin annahu qala inna hadha alhadith dinun fanzuru amman ta'khudhunahu. Hii hadithi ni dini, tizameni mwaichukua kutoka kwa nani dini yenu. Kabla ya mtu kutafuta ilmu atakikana atizame yule anayesoma kwake ana misimamo ya kisunna ya kisawasawa au la. Usitizame kuwa lakini yule pia ana watu wengi wankao msikiliza na iwasema qala Allahu wa qala rasuluhu, ni mambo madogo madogo tu, ana bid'a bid'a ndogo ndogo. Maadamu ana kitu chaitwa bid'a, jiepushe, kwa sababu katika ile asali unayoizungumza wewe aweza kutia sumu ndani yake ikawa itakumaliza. وقال عبد الله بن المبارك الإسناد من الدين. إسناد ni katika dini, chain of narrators, wale wapokezi wa hadithi ni katika dini. Laula al-isnad, lau kama si isnad, laqala man shaa ma shaa, kila mtu angesema atakalo, akasema ansema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si leo mtu aletewa ujumbe kwenye WhatsApp kisha aambiwa Mtume asema hii risala usipoipeleka kwa watu 10 basi wewe utafanyika kadha wa kadha wa kadha. Haya tushayaona. Risala yaandikwa mwisho kuwa Mtume asema atakayembashiria wa kwanza mtu Ramadhani kuwa itakuja tarehe fulani, basi huyo moto haumgusi. Twasema al-isnadu min ad-din walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Lete isnadi ya haya maneno yametoka wapi? Mtu yoyote akikwambia hili limo hili na la uzushi, mwambie al-isnadu min ad-din walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Tupe isnad mpaka kwa Mtume sallam, an fulan qala hadathana fulan hadathana fulan, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa je lipo. Na hapa ndipo wanapopachukia ahlul bid'ah, hawapendi kuambia maneno, sababu wajua pale ndio ushakata mizizi ya nini, ya bid'ah. So bid'ah hazina isnad mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mubarak ayasema maneno haya makubwa, al-isnadu min ad-din walaula al-isnad laqala man shaa ma shaa. وكان بهز ابن أسد يقول إذا ذكر له الإسناد الصحيح، alikuwa akitajua isnad sahih akisema hadhihi shahadatu al-udul al-mardiyin ba'dhum ala ba'd, hii ni shahada ya watu waadilifu ambao shahada yao yaridhisha, baadhi ya wao wawashuhudia wengine. Bimaana ile chain yote ni ya watu waadilifu, kila mmoja ashuhudia kwa mwenzake ameyasema yale maneno, ameyapokea kwa fulani na kadha. Wa idha dhukira lahu al-isnad wa fihi shay, na akitajua isnadi na matatizo matatizo pale ndani, kuna mmoja katika wale watu ama kadhaa wana matata, qala hadha fihi uhda ay aib, hii isnadi ina nini? Ina dosari hapa ndani, kuna aibu hapa. Na hawa watu wa hadith walikuwa ni kama sayarifa. Sairafi ni mtu anayechenji senti. Ukimpa dola akiikamata tu na vidole vyake akwambia hii feki.
Bila ya kuitizama. Na akiishika original atakwambia hii ni ya ukweli, kwa kuishika peke yake, kwa sababu ni kazi yake. Amezoea kuzishika zile senti kila siku mpaka ile texture, yani yuwahisi kuwa hii ni ya kweli na hii si ya kweli. Ama muuzaji dhahabu, huwezi kwenda wewe kuokota vijidude vyako kule ukaenda kwa muuzaji dhahabu ukamwambia nchenjie hii nipe dhahabu nyingine, hii naona ninachoka nayo. Akishika atakutupia na usoni, mwambie wewe nenda kamtafute mwingine umchezee, umwambie hii ni dhahabu, sababu kazi yake. Hakadha ulamaul hadith. Ukiitaja tu pale ndani kuna mambo yamefichika fichika, labda wewe yafahamu, akwambia hiyo isnadi mgonjwa. Tuambie ugonjwa wake nini? Angalia huyu fulani kadha, huyu fulani kadha, ukapokea fulani, huyu hajamuona huyu, huyu ashamuona huyu, hakadha. Kwa hivyo walikuwa wakisikia hadithi sahih kwambia hii, waadilifu wawashuhudia waadilifu wenzao kuwa wamepokea. Ikiwa kuna matatizo kwambia hapa kuna aibu fulani, hapa kuna aibu fulani ndani ya hii sanad, kwa hivyo hadithi hii haikuthubutu. Wayaqul, alikuwa akisema law anna rajulan idda'a ala rajulin 10 darahim lam yastati' akhdhaha illa bi shahadati al-udul. Kwa mfano mtu ana madai kuwa yuamdai fulani dirham 10, tuseme shilingi 10 ya Kenya ambayo tunaona haina thamani. Mmoja akasema mimi namdai huyu shilingi 10. Huwezi wewe kupewa ile 10 ya huyo mwenzako mpaka ufanye nini? Utoe mashahidi kuwa yako. Na hiyo ni dunia, ni senti duni thamani. Fadinu Allahi ahaqqu an yu'khadh au an yu'khadha fihi bil'udul. Basi dini ya Allah ina haki zaidi kupokelewa kutoka kwa watu ambao ni waadilifu, si waimbaji na watu wengine wa ajabu ajabu ambao hawajulikani wametafuta ilmu sehemu gani. Basi mtu tu akiwa kama babgha aweza kuzungumza vizuri, hajulikani ilmu yake ameitoa wapi, moja kwa moja huyo watu wamsikiliza tu. Sikia vyombo hivyo, vyombo mvisa visa mwanzo mpaka mwisho. Jamaa usikiza visa kwambia vyombo hivyo. Vyombo gani? Inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Tizama waichukua hii dini kwa nani? Ama ndio utakuwa kama yule ataka kutoa hoja asema hata Mufti Menk pia anaandika kwenye nini sijui nini yake, hata Zakir Naik pia anaandika mahali fulani. Sasa wewe ukiambiwa utajua wanaovioni wataja watu si wanaovioni, si wanaovioni wa kisheria. Sasa ukianza kuzungumza maneno kama haya utaonekana kumbe zitazidi. Kwa wanaofahamu ilmu watajua huyu hapa anteleza akaanguka chooni. Ndio kuna kuteleza kuanguka matopeni, afadhali huyu anteleza anaanguka chooni kabisa, sipo maana alipoanguka kajichafua kabisa. Tayeb. وقال عبدة بن سليمان قيل لابن المبارك في هذه الأحاديث الموضوعة. ابن المبارك aliulizwa kuhusu hizi hadithi wanazozitunga watu, itakuwaje, tutaziondoa vipi kuwa hakuzisema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala yaishu laha aljahabidha, kuna vigogo vya wanaovioni Allah huwapa umri wakaishi wakawa ni wenye kuichuja sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayeweza kuongeza kile ambacho hakimo, hakuna anayeweza kuongeza. وقال الأوزاعي سمعت يزيد بن أبي حبيب يقول إذا سمعت الحديث فأنشده كما تنشد الضالة. Kisikia hadithi mtu ameisema, basi iulizie kama unavyoulizia kilichopotea, itangazie, kuna mtu ashaiona hii jamaa, naona hadithi hapa, kuna mtu ashaiona.
Fa in urifa fakhudhhu, ukiona watu waijua haibebe, nenda nayo. Wa illa fada'hu, ukiona watu hii ushaiona, mwingine sijui, mwingine si kila kigogo kinachoulizwa sijawahi kuiona, iwache pale pale nenda zako. Hiyo bidhaa ina matatizo, achana nayo. Ukiona we hadithi waitangazia kwa wanaofahamu hadithi, kila mmoja sema Albani akwambia mimi sijaisikia hiyo. Taratibu, achana nayo. Ndio maana ya maneno. وقال ابن عون لا يؤخذ هذا العلم إلا عمن شهد له بالطلب. Hii ilmu haichukuliwi isipokuwa kwa yule ambaye watu wameshuhudia kuwa aliitafuta hii ilmu. Alitoka akaenda akasoma akarudi, alionekana akikaa chini ya masheikh akisoma. Mtu jana tujuzi tuseme alikuwa yuko katika balaa nyingine, ghafla tu anchipuka, mzungumzaji mzuri ankuwa yozungumza, basi watu watafuta ilmu bali ndio watafuta ilmu. Hata siku moja hajabeba kitabu akaonekana ngalao atembea na kitabu enda zake darasani kuhudhuria darasa kusoma, lakini ghafla wamkuta ashakuwa mwanachuoni mkubwa, hakuna kama yeye. Na katika ulimwengu huu wa shahada una ajabu sana, mambo ya ajabu sana, wasoma watu wa vituko vituko, lakini la muhimu yeye ana shahada yake, atajitangaza kulingana na ile shahada aliyoibeba. Sasa iwe ana elimu, shahada ndio yazungumza, si ndio? Humu misikitini haitakikani iwe hivyo, si shahada inayozungumza, ulitafuta ilmu kisawasawa, hilo ndilo linaloangaliwa. وروى المغيرة عن إبراهيم هو النخعي قال كانوا إذا أرادوا أن يأخذوا عن الرجل نظروا إلى صلاته وإلى هيئته وإلى سمته. Salaf walikuwa wakiitaka ilmu, huja kwa yule mtu anayesomesha, kisha wakamtizama swala yake, haia yake, namna alivyo, mandhari yake anavyojitokeza. Je, ni ya mwanachuoni ama ni ya talib ilm ama si ya talib ilm? Mtu aenda kutafuta ilmu kwa mtu, akifika tu pale amevaa isbali, amevaa isbali chini nguo yake ya buruta, akimtizama hivi katika swala yake adona dona tu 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 tu, tushamaliza swala yake. Kitizama haikufanana na ya Mtume sallam. Huyo hata hawajisumbui, waenda zao kwa namna hii tu kumtizama. Ama ukamtizama ukamwona shekhe kakunyolea o mzuri sana, piga o kabisa. Kisha ukimtizama mazungumzo yake, mazungumzo ya kijinga kijinga, visa visa tu, hamna kitu. Kwa ufupi, hana mandhari ya mtu talib ilmu. Walikuwa wakiondoka wakienda zao. Sijui wangelikuja leo kama wangelikaa katika vikao vyetu hivi, sijui kama wangelikaa. Na watizame mizani zetu. Mizani zetu za leo ni kuwa, je, yule mtu azungumza mazungumzo ya kumfurahisha msikilizaji au la? Ikiwa hayamfurahishi yule anayesikiliza, atasema yule bwana kazi yake hivi na hivi na hivi tu, kila siku bid'a, sunna, tauhidi, shirki, hayo tu, hana mengine yule, kwa sababu ye yumo. Pengine akitoka hivi akijikwaa kidogo, apitia kwa fulani pale, akatizamie mambo yake ni vipi. Sasa huyu akizungumziwa shirki atakubali? Hakubali. Na wewe ukiona ukizungumziwa shirki wakasirika, ukizungumziwa bid'a wakasirika, jijue umo umo. Kama humo ungelikuwa haikugusi. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Amwamrisha mtume wake Ibrahim asimshirikishe na chochote. Kwani Ibrahim alikuwa mshirikina? La wallah. Imamu al-Hunafa, umma.
Muwahhid, lakini hivyo hivyo ambaye asifanye shirki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambiwa la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin, na ni mtume na hili akalipokea. Leo wewe ukiambiwa ukifanya shirki ujue ni hivi na hivi na hivi na hivi Allah amewekea washirikina. Hawa bwana kila kitu wazungumza kila saa shirki tu, kwani sisi washirikina sisi? E baba, unaambiwa wewe mshirikina? Nani antajwa hapa? Kuna mtu antajwa khutba ya Jumaa nzima, kuna mtu wayotajwa? Limezungumzwa suala hilo, wewe la kukera ujue umo ndani, umo katika haya. Kwa hivyo jirekebishe, usikasirike. Mara nyingi huwa kile cha kheri kwako ni kuwa uambiwe kosa lako ujibadilishe. Usitaki kila wakati wewe kuambiwa maneno ya kufurahisha tu. Wewe unataka uambiwe wa pili sijui fanya nini, oh basi ukisikia hii hata watu wazima pia ufurahi. Kama saizi ukamwambia mtu mzima na miaka yeye mwenyewe 80 kwenda, waonaje bwana tukakupa mke wa pili? Oh, mabsut kabisa, mambo yake yuona raha. Lakini yeye huyu mtu mzima ukamwambia waonaje bwana ukaja ukasoma bwana, nasikia mpaka leo hata Qur'an hujui kusoma. Siona sasa mkosefu wa adabu wewe. Wewe mkosefu wa adabu wewe. Wajua kusoma? Kama wajua ni kheri, kama hujui nenda kasome. Hataki kuambiwa kile ambacho yeye anacho kweli cha makosa. وقال عبد الرحمن بن مهدي قال شعبة كنت أنظر إلى فم قتادة، nilikuwa nikiutizama mdomo wa Qatada. فإذا قال حدثنا كتبنا عنه فوقفته عليه، وإذا لم يقل حدثنا لم أكتب عنه. Nikitizama mdomo wa Qatada akisema hadathana, ametuhadithia fulani, tuandika, lakini yale mengine siandiki, naandika yale ambayo yatoka kwa wale ambao ni udul kabla yake. قال عبد الرحمن بن مهدي خصلتان لا يستقيم فيهما حسن الظن الحكم والحديث. Mambo mawili husnu dhanni haifanyi kazi ndani yake. Mambo mawili, kuwa na husnu dhanni katika kila kitu isipokuwa mambo mawili. Katika kuhukumu baina ya watu wawili, usiseme kwa kuwa huyu fulani namjua mimi yuko hivi na hivi na hivi, haiwezekani kuwa alimdhulumu huyu fulani. We hukumu kwa uadilifu, usitumie husnu dhanni katika kuhukumu. Yani huyu hata akasema nini, haiwezekani vile ninavyomdhania huyu kuwa analo. Wewe sikiliza pande zote mbili uhukumu. Hapa husnu dhanni haifanyi kazi. Wal hadith, yani la yustamal husnu dhanni fi qabul riwayati amman laysa bimardi. Yule ambaye haridhishi uadilifu wake, hana uadilifu, huyu hatuwezi kusema kuweni na husnu dhanni mpokee hadithi kwake yeye. Apokee hiyo hadithi maadamu si mwadilifu. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Ngeendelea, nafikiri ndio yazungumza ndani yake kuna ukumbusho masala manhajia, kadhalika kueleza huu beti. Nikisonga mbele nitaharibu, wengine wasielewe nazungumza nini. Kwa hiyo inshallah nitakwamia hapo. Haya mengine tutaendeleza katika kikao kingine tutakachoketi inshallah taala. Wallahu almusta'an. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيك.